Leo siku ya tarehe 20 Juni limetokea jambo la kishujaa sana ambalo Tanzania kama Mtanzania halisi lazima ujivunie hili swala ambalo tumeshuhudia msanii mkubwa duniani, msanii kutoka Marekani Chris Brown akiwa amepost challenge, anacheza challenge ya wimbo wa Simba la Masimba, wimbo wa Komasava, wimbo wa Komasava. Hili swala wewe unalichukuliaje bwana?
I say hili swala ni kubwa.
Nikianza na humu studio bwana.
Yeah, unajua kwa Tanzania tulipotoka na hapa tulipofikia sio kitu kidogo, kwa sababu kupostiwa na page ambayo ina wafuasi zaidi ya milioni 145 sio kitu kidogo.
Yes.
Kwa mfano ukiangalia Diamond, yeye ana followers milioni 17.
Wafuasi milioni 17.6,
Yes, Diamond ana wafuasi milioni 17, lakini ameenda kupostiwa na mtu ambaye ana followers ambaye ni Chris Brown, yeye ana followers milioni 145.
145.
Ni watu wengi sana, wengi sana, wengi sana.
Wengi sana, wengi sana.
Kwa Afrika hakuna ambaye ana followers wengi kama yule. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia inautambulisha mziki wetu to the world.
Of course.
Na Watanzania wengi sana sasa hivi wamemwamini Diamond kwamba aiwakilishe nchi yetu katika Bongo Flava, yani apeleke Bongo Flava to the next level, na anaweza, anafanya vizuri.
Yes. Anaweza sana ila
Ni kijana ambaye ni mbunifu, ni mtu ambaye tunatakiwa tujivunie kuwa naye. Nimeona Kenya wamekuwa waki comment kwenye page ya Chris Brown kwamba wanajivunia Diamond kwamba ni mtu ni Mkenya.
anasema Diamond ni Mkenya.
Wengine wametokea na Malawi, wengine wanasema Diamond ni Malawi.
Diamond ni Mkenya. Yaani saizi kuna kinyang'anyiro cha Simba na Masimba. Huyu Simba anaenda kutoka kwenye mbuga ipi?
Yes, watu ehe,
Yaani Simba tunachofahamu ni Mtanzania halisi, lakini Wakenya wanasema kwamba Simba la Masimba ni wa kwao.
yes.
Wanaenda comedy kwenye page ya
Unajua Diamond ni tunu tuseme tumepewa ya thamani sana, yaani ni kitu cha thamani. Diamond ni kitu cha thamani sana ambacho tumebarikiwa Tanzania, so tunatakiwa tuendelee kumsapoti, tusimvunje moyo, kwa sababu though yeye sio kwamba anavunjika moyo pamoja na mambo yote, kwa sababu ukifuatilia kwa mfano msanii ambaye ametupiwa maneno sana Tanzania ni Diamond Platnumz, ameshapewa scandal nyingi sana, yaani ameshapewa scandal nyingi.
Of course. Of course, kweli kabisa.
Mimi toka namfahamu Diamond anatoka na ngoma ya Nenda Kamwambie, ashakutana na mengi sana, lakini still anapambana na mpaka pale alipofika amesha prove watu wrong kwamba mimi naweza.
Mimi ndo Simba la Masimba. Of course kitu kikubwa ambacho mimi nimefurahi, mastaa wengi wa Tanzania wameappreciate hichi kitu, wameappreciate mastaa wengi wa Tanzania ambao wamekunja na ina bado hawajaonekana, kwa sababu utakunja, yaani ukiona watu 10 wamesupport kitu, wewe mtu mmoja ukikunja utaonekana wewe ni wa tofauti sana kabisa.
Yes, yeah. Yeah, sure.
Of course yeah. Unajua nilipata saa wa kupitia comment ya baada ya Diamond kuliposti na kushukuru kwa kile ambacho amekiona, hakuamini kabisa. Umeona, nikipitia comment zangu tatu zile za nguvu, nikianza na ya Rayvanny, aliandika Lion, akaweka emoji ya Simba, akaweka emoji ya fire kwamba ana appreciate kile ambacho anakifanya Simba la Masimba Diamond.
Yeah, sure. Kimetokea, yeah.
Yes. Mwingine ni Mbosso, naye aliandika big up Simba la Masimba, akaweka na kimoji cha saluti. Yes. Jux naye amesema kwamba wameingia kwenye mfumo Lion. Yes.
Of course, yeah. Ukiangalia kweli, unajua nikwambie kitu kimoja. Of course, kama wiki mbili zimepita, kama sio wiki, yeah, kama wiki mbili hivi. Uliona Diamond alienda South Africa. Alipokuwa South Africa akawa anagonga ngoma ile ya ambayo ameimba na Jinako ile.
Yes, jina.
Ile ngoma ya Jinako inaitwa Commando.
Yes, command.
Umeona wale jamaa walivyokuwa na vibe ile ngoma. Umeona jinsi walivyokuwa yani unaona kabisa mtu anaicheza ngoma, anaifeel, yeah, anaikubali ngoma.
Anaikubali ngoma, Anaikubali ngoma.
Kaona wale watu wameua, umeona?
Wanaielewa, wanauelewa muziki.
Na Mondi akashare kwenye Insta story yake akasema hawa jamaa wametutesa sana. Wametusumbua sana miaka fulani hapa. Huo ni ukweli.
Yes, ni ukweli ambao
Na akasema kwamba ni mwendo wa kuwapelekea moto mpaka waelewe mchezo, na huu ni miongoni mwa moto ambao wamepelekewa. Yaani Chris Brown kufanya challenge ya ngoma ya Komasava ni miongoni mwa moto ambao wamepelekewa South.
of course. Alafu sio Wasauzi tu. Unajua wasanii wengi hapa Afrika wanavimba.
Of course, yeah, tuseme ni ya
Yes, yeah. Ukienda hata kule Nigeria kuna wasanii fulani kule Nigeria, baadhi ya wasanii wanavimba sana kwa Sasa of course mimi nauelewa mwenendo wa Diamond, umeona, naelewa kile ambacho anakifanya Diamond.
Yeah, sure.
Ni mtu ambaye anajua kile anachokifanya.
Yani anaelewa wapi anaelekea.
Yeah, sure.
Mimi mwenyewe of course ni Mtanzania lakini nimefurahi. Kama Mtanzania lazima nifurahi.
Of course, kama mimi mwenyewe nimefurahi na nimefurahi, nimependa kwa sababu mimi binafsi mimi ni mtu ambaye napenda sana Tanzania tukae kwenye ramani ya dunia.
Yes, of course.
Unajua kuna watu nchi za mataifa makubwa, ukiambia kuna nchi inaitwa Tanzania walikuwa hawajui, lakini this time wanaelewa kuna nchi inaitwa Tanzania.
Wanaelewa, wanaelewa. Wanacheza kwa Komasava.
Wanajua ni miongoni mwa nchi ambao yani ni miongoni mwa nchi ambao burudani iko juu sana, umeelewa? Lakini pia mbali na Komasava, tuachane na Komasava tu, kuna wasanii wengine ambao wanatuwakilisha vizuri sana, yaani wanatuwakilisha vizuri nikimaanisha ya kwamba wana ngoma zao ambazo zimetoka zikaenda worldwide.
Wanatuonyesha vyema. Zinapigwa nje.
Japo kuna huyu mmoja dogo mmoja huyu anaitwa nani yule ameimba mapopopopo.
Zinapigwa nje.
Yule dogo bwana alipigwa na kitu kizito sana. Yaani ile ngoma yake aliyoitoa ile ya kwanza ilienda vizuri sana, lakini ikampa deni.
Ilienda vizuri sana. Ilienda vizuri, ilienda kampa deni. I said deni la kumaintain branding ni ngumu sana, ngumu sana.
Deni kulipa deni la ile ngoma. Ile ngoma ilienda beyond the expectation yake.
Yaani wanasema ume over branding.
Bora hata Diamond akitoa ngoma anaweza akasema hii natamani ifike South na ikafika, au hii natamani ifike South ikaenda na nchi nyingine.
Yes. Ilikuwa ndani ya
Anakuwa hii ngoma nimeitoa kwa international.
anaweza kumanage. Yes.
Sasa sina uhakika sana kama yule dogo aliitoa hii nyimbo akiwa anajua kwamba itaenda international. Kaitoa kawaida, ngoma ikaenda international. Sasa issue kutoa ngoma nyingine iende katika level ile ni kazi sana.
Ni kazi sana.
Ni kazi sana.
Sema leo story ambazo zimetrendi sana kwenye mitandao ni juu ya Diamond na Komasava. Nipita kwenye posti ya Kiredio. Ya Kiredio, tumpitie Kiredio. Kiredio ni moja kati ya mtu ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Of course anaelewa kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz.
Of course, yeah.
Nadhani wewe mwenyewe.
Of course Kiredio pia Kiredio, mbali na hivyo, Kiredio ni nani, anafanya kazi nzuri sana. Ni kijana ambaye ana udhubutu.
Yes.
Anakuja ni creative, anakuja na idea mbalimbali. Nimependa kuna issue tena ameanzisha inaitwa Zuchu Bed Show kama sijakosea. Yeah, anajitahidi yaani ni issue tu tuendelee kumpa support.
Naisoma posti ya Kiredio, anasema kwamba kuposti jambo ambalo halihusiani na Komasava leo watu hawaangalii kabisa. Yaani wewe leo utengeze content yako ukafanya interview haihusiani na Komasava, basi mashabiki wanakutema.
Yeah.
Akasema kwamba mimi wa kupata like 200 dakika ya 20, Kweli post yangu ya nyuma nimelia sana.
Yeah.
Watu leo ni kwa Chris Brown. Of course ukitembea kwenye comment, ukitembea kwenye ile post ya Chris Brown ya TikTok imekuwa ina engagement kubwa sana, na ukifuatilia ni sisi wabongo, comment za wabongo wameenda wanamuappreciate, wanamuappreciate, wanamuappreciate.
Yeah.
Of course na namba zake Instagram kule na za TikTok kule za Chris Brown zimepanda.
Unajua ni nini? Unajua ni nini? Katika vitu ambavyo tunaweza tukasema tunajipongeza Watanzania ni kwamba tunaitumia mitandao sana.
Yes. Mitandao
Nina imani Chris Brown atashangazwa na engagement atakuwa ameipata baada ya kupost kale ka challenge.
of course.
Kwa sababu Tanzania bwana, sisi hatuna jambo dogo. Mimi nimeangalia kwa msanii kama Diamond ni mkubwa. Sio Tanzania tu, mkubwa Afrika, umeelewa? Ni msanii mkubwa. Kwa hiyo Chris Brown alipopost ile challenge lazima atakuwa ameshtuka kwamba kwani nimefanya nini?
Ameshtuka, yes, of course.
Unajua namba zinaongea, alafu comment wabongo wengi, kitu nimependa sana, wabongo wameenda kwenye post ya Chris Brown comment wamefanyeje, umeona?
Unajua namba huwa zinaongea. Ameenda TikTok kule kule fuata unaenda comment.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwa dhahiri ya kwamba wabongo we are supporting, though kuna wengine wanakuwa against, lakini vitu vizuri pia tuendelee kusupport.
Yes. Of course mtu akifanya vizuri una support.
Na hata hivyo Chris Brown alikuwa ameishare tu TikTok, lakini inaelekea alipoona mbona kama moto umepanda sana, akaposti na Facebook.
Yes. Akaihamishia Facebook. Umeona?
Maana yake ameona impact.
Umeona impact.
Na hichi ndio tunachotakiwa tumuoneshe kwamba akija angalia huyu msanii ni nani. Kuja kuangalia kwa Mondi huko, akija kuangalia anakuja kugundua kumbe huyu ndo Simba la Masimba. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tunatakiwa tu support msanii yoyote.
Ambayo Masimba na
Mimi ninachotaka ni kwamba msanii yoyote yule atakayeenda international, let us support.
yoyote asapotiwe.
Yes, kwa sababu industry yetu ikikua, media zinakuwa, watu vipaji vingine vitaonekana, umeona? Cha msingi tuipeleke industry entertainment to the next level.
Entertainment. Unaweza Unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, ukifika pale una follow, YouTube hakikisha una subscribe na turn on notification ili mtu wa kwanza kupata maudhui yetu ambayo tunapandisha kila siku, au unasemaje?
Ya kabisa. Ndo kwanza tumeanza, kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Yes, mambo mazuri yanahitaji
Tutazidi kuwaboreshea siku hadi siku.
siku hadi siku, of course, yes. Hatuna la ziada.